Kuna baadhi ya wanawake mnapitia maumivu makali sana ya tumbo. Mwingine unasumbuliwa na chango la uzazi. Chango la uzazi na kusumbua. Unasikia maumivu makali kupita kawaida. Mwili wote unaishiwa nguvu. Mwingine unapokuwa kwenye siku zako za kike, unapitia maumivu makali kuliko kawaida. Unasema, Mungu, hii hali inakuwaje? Ni kwa nini napitia maumivu makali hivi? Na unakuta kuna mwingine apitie maumivu kama unayoyapitia. Amini ya kwamba hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Tunahitaji kuinua imani zetu tu mbele za Mungu. Mwingine mambo ya uzazi yamekuwa akikusumbua, umeambiwa una uvimbe ndani ya tumbo lako. Mwingine unapitia maumivu makali ya tumbo, tumbo linanyonga, tumbo linauma. Unasikia mpaka mwili unachoka, mwingine unasikia mpaka kichwa kinauma. Unaomba Mungu akusaidie. Unajaribu kutumia dawa hii na ile, lakini bado unaona maumivu yanakuwa ni makali. Inua imani yako sasa. Tuamini tu kwamba Mungu anaweza kushughulika na matumbo yetu. Mungu anaweza kuliponya tumbo lako. Mungu anaweza kukuondolea maumivu hayo na ukakaa sawa. Nisaidie kuweka mkono kwenye tumbo lako. Weka tu eneo ambalo linakusumbua. Hata kama wakati huu usikii maumivu na huwa unapitiaga maumivu kila mwezi au kwenye kipindi fulani unapitaga maumivu makali ya tumbo. Inua tu imani yako. Umeambiwa una uvimbe tumboni, unaona kuna vitu vielewelewi, kuna vitu vinakufa tumboni, kuna vitu havitokei tumboni. Kwa chochote ambacho kinasumbua ndani ya tumbo, inua tu imani yako, sema, Bwana Yesu, nimeweka mkono wangu kwenye tumbo, ninalikamata tumbo langu, ninaliombea, ninaomba rehema juu ya tumbo hili, ninaomba msamaha juu ya tumbo hili. Kama kuna lolote ambalo adui alilifanya au mimi nilifanya, ninatubu juu ya tumbo langu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya mtu huyu ambaye amekiri anahitaji msaada kutoka kwako na amekiri rehema. Mungu, ninaamini kwako hakuna neno gumu la kushinda. Nami nimeinua mkono wangu, nimeelekeza mahali ambapo tumbo hilo lilipo, nimeelekeza mahali ambapo yeye ameweka mkono. Naamuru kwa jina la Yesu, maumivu yoyote ambayo huwa anampata, maumivu yote ambayo amekukamata kuachie. Ewe roho chafu uliyekaa kwenye tumbo hilo, ondoka. Ewe maumivu na kuamuru ondoka, yeyuka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inapita sasa. Mwingine umeambiwa tumboni kuna uvimbe, huo uvimbe unayeyuka kwa jina la Yesu. Mwingine umeambiwa tumboni sijui kuna shida gani, mwingine chango na kusumbua, hiyo maagano hayo maumivu ya kuachie. Toka maumivu yote, toka maumivu yote, toka maumivu yote, toka maumivu yote katika jina la Yesu na kufungua hicho kifungo kwenye tumbo, maumivu makali ya tumbo, yeyuka kwa jina la Yesu. Ninakukemea, toka kwenye tumbo hilo, maumivu yote nayakemea, uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa. Naamuru hilo tumbo, huo tumbo, huo mfumo wa uzazi upokee uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Maumivu yote yaondoke, takataka zote ziondoke, roho za uharibifu zote toka, ninakukemea, toka kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, toka, ninakutisha, toka, nakukemea, ninakuamuru toka, toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo, maumivu yote, iwe ni chango la uzazi, naamuru maumivu yaachie, hiyo chango ya uzazi ikuachie kwa jina la Yesu. Ayo maumivu makali ya tumbo, toka kwa jina la Yesu. Chini ya kitovu, yeyuka maumivu. Kama kuna nguvu za giza, kuna kitu ulilishwa, natapisha, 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 na yeyusha moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, endelea kusema damu ya Yesu, moto kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo hilo, naachilia damu ya Yesu kwenye mirija hiyo, naachilia damu ya Yesu kwenye mfumo huo, naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Maumivu yote toka, mateso yote toka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kufungua kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hiyo nguvu ya Mungu inakufungua. Funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Maumivu ondoka, mateso ondoka, maumivu ondoka, uchungu ondoka, mateso makali kwenye tumbo toka, yeyuka, uvimbe toka, yeyuka, toka, yeyuka, toka, yeyuka, toka, yeyuka, toka, yeyuka. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Yes. Yes, endelea kugusa gusa tumbo lako. Gusa gusa tumbo lako, gusa gusa tumbo lako. Kuna vitu vinakuachia saa hii. Kuna vitu vinakuachia saa hii. Gusa tu kwa imani, gusa tu kwa imani, gusa tu kwa imani. Maumivu yeyuka, potea, potea, potea. Ninakuamuru, wewe ni roho kamili unanisikia. Maumivu, magonjwa, matatizo, wewe ni roho kamili unanisikia. Ninakuamuru kupitia sauti na mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Toka, toka. Mwache mtu huyu awe mzima sasa, awe mzima sasa kwa jina la Yesu. Sema napokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Pokea uzima, uwe mzima sasa, maumivu yasirudi tena, usipitie maumivu hayo tena mwezi ujao, katika jina la Yesu. Hiyo shida na ikuachie, hilo tatizo likuachie. Pokea operation ya Mungu ipite mpaka ndani, iondoe takataka zote, iondoe mateso yote katika jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, uwe mzima sasa, maumivu yakuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Malaika uponyaji wako hapo ulipo. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa. Nina hakika maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Yaombe mara kwa mara. Omba hata siku 3 au mara 3 au siku 7 au mara 7, kwa vile Mungu atakavyokupa neema. Usiogope. Maombi ni dawa. Utaona hiyo hali inakuachia kabisa na hutapitia tena maumivu hayo. Wakati mwingine maumivu haya unaoyapitia ni ya kurithi. Wakati mwingine ni maumivu ya kutupiwa. Wakati mwingine kuna vitu haviko sawa ndani ya tumbo lako. Maombi yanaingia ndani, yanaendelea kukuponya na kukufungua na kukufanyia uponyaji kwa namna ya muujiza. Utaona uko sawa kabisa. Ukienda kupima tena ukakue au ukawe uko sawa kabisa kwa jina la Yesu. Nimekuombea. Neema ya Bwana iwe juu yako. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unatamani kusukuma maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, kusindikiza maombi yako sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka.